Yeah, unajua unapozungumzia ICC, International Criminal Court, ina taratibu zake.
Mm.
Kwanza kuna state parties ambao ni memba wa ile mahakama. Kwa hiyo jambo lolote linaloenda kule lazima likizi matakwa na masharti, au tunasema jurisdiction.
Mm.
Kama ni ile jambo liko lina fall within the jurisdiction ya ile mahakama. Kwa hiyo jambo linavyoenda kule, kwanza liwe ni jambo uthibitishe kwamba jambo lile ni linakiuka sheria au linakidhi vigezo vya kuwa pale, aidha ni mauaji halaiki au ni liko systematic na widespread katika extent ambayo inaonekana kuna coordination na makusudio ya kuexterminate a certain group of people, lakini vile vile ionekane kwamba vyombo vya ndani haviwezi kwa nature ya lile jambo, vyombo vya ndani haviwezi kulifanyia kazi na haki ikatendeka.
Mm. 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 Mm.
Na unapokwenda ICC kuna stages, yani huwezi kufungua kama unavyoenda kufungua mahakama ya Kisutu kwamba ukishafungua unapewa namba. Ni kwamba kwanza unaweza ukapeleka ukalodge ile information kule, ile information itachambuliwa, mwendesha mashtaka atajiridhisha kama inakidhi vigezo.
Mm. Mm. Mm.
Akishajiridhisha kama inakidhi vigezo, ndipo atakapokwenda kukaa na wale majaji katika ile kuzungumza ili kulichakata na kuona kama kweli linakidhi vigezo na kuna hoja tangible ambazo zinaweza zikaishawishi kwamba mahakama kwamba hapa kuna ishu ambayo inatakiwa kusikilizwa.
Mm.
Baada ya hapo, ile mahakama sasa ndio inaweza ikaruhusu kuanza mchakato wa uchunguzi. Sio kwamba mtu unafungua kesi unaenda nayo moja kwa moja kama nilivyokuwa niko ile karatasi inavyosema.
Mm. Mm. Mm.
Na ukisoma ile karatasi, mambo inayozungumza ni mambo ambayo mengi yanashughulikiwa kwa sheria zetu za ndani, mambo ambayo mengine watu walishafikishwa mahakamani, wengine wakasamehewa, wengine wakafanya nini. Kwa hiyo nadhani kwamba ile sio karatasi ya, sio utaratibu wa ICC.
Mm. Mm.
Nadhani ni just something ambayo mtu amekuku akaidevelop na kuamua tu kushare, lakini sio utaratibu wa ICC ulivyo.
Mm. Lakini kuna uwezekano ambao ndani ya mahakama ya ICC, kwa sababu hoja ndio iko hapo kwamba kuna watu wanasema non-state actors hawawezi kushtakiwa ndani ya ICC kwa makosa kama, lakini kwa tafsiri yako ya kisheria, je,
Hapana, sio lazima mtu uwe nani state actors uweze ukashtakiwa.
mm.
Unachoangalia ni aina ya kosa ile. Unapokuwa mtu ambaye sio nani state actors, ni nchi itaangaliwa. Je, nchi inakiri kwamba haiwezi kuprosecute makosa ya namna hiyo au kukuprosecute kwenye makosa ya namna hiyo? Kwa sababu ungesema nani state actor, basi wale wanaokamatwa Kongo na kupelekwa kule wanapelekwa kwa namna gani? Kwani wale ni state?
Hapana.
Si ni waasi? Si ni waasi wako mtaani, ni wahalifu tu,
Mm. Mm.
si wako kule? Those are non-state actors, na wako kule walishapelekwa, lakini ni kwa sababu ya mfumo na mazingira. Kwa hiyo sidhani kama moja kwa moja jibu lako ni kama lilivyo. Nadhani ni wengi tu hawaelewi ule utaratibu jinsi ulivyo au kwa hivyo. Kwa non state actors ni lazima nchi ingesema kwamba sisi kama Tanzania hatuwezi ku prosecute hili jambo, basi ndo ICC inaingia.
Mm.
Kwa hiyo ICC sio mahakama, ni mahakama ambayo ina taratibu zake, ina jurisdiction zake na ina mazingira yake ya kuishi kuproceed misimamo yake.
Mm. Ah, okay. Sasa katika mjadala ambao unaendelea kujadiliwa, kuna watu wakasema kwamba hata nyinyi waandishi mnaweza mkawa non-state actors na mkapelekwa huko ICC, umeelewa? Ama wale watu wa mitandaoni, umeona? Sasa nikasema waandishi wa habari ama wanaharakati ama watu au wanasiasa wanaingiaje wakati wao hawashiki bunduki?
Kwanza mtazamo huo ni finyu, kwa sababu ili kwenda huko ni lazima uthibitishe kwanza kwamba mahakama ya ndani za ndani haziwezi kulishughulikia hilo jambo.
Mm.
ICC haiamki tu kwa sababu wauni wanne mmeandamana pale, tukio likawa moja. Ndio maana ili utengeneze hiyo offense kuna mazingira. Yaani labda uwe ni mwandishi wa habari, umeamua umejitoka kwenye uandishi wa habari, umemobilize mauaji ya kimbari, umemobilize watu watoke wafanye, nchi nzima ikaamka na ikaonekana sio jambo la mara moja, yaani siku moja, ni jambo ambalo ni mwendelezo, likiwa na uratibu na limespread na kuaffect magnitude kubwa ya watu.
Mm. Mm.
Sio tu umeshika tu kipaza sauti kwa uzembe ukatangaza ujinga hapo. Hiyo unakamata, unapelekwa Kisutu, unachapwa fimbo 12 au kifungo cha miezi 2 6 kwa adhabu zetu za ndani zilivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ICC haiendi kwa namna hiyo wengi wanaofikiri.
Mm. Je,
Haiendi kwa namna hiyo. Kwa hiyo hata kama ni nchi inapopelekwa kuna utaratibu maalum na wa kufuata nao ambao ni very tedious na very technical. Kwa hiyo sio tu kitu cha kufikiri kama mtu wanavyozungumza.
okay. Unapozungumzia nchi, Mheshimiwa Mwabukusi, ni kama vile mwanzo ambapo tulisikia pia kwamba Mheshimiwa Rais pia na yeye kuna watu walipeleka pia mashtaka ICC, si ndio?
Naam.
Unavyozungumzia kwamba nchi kupelekwa na yenyewe utaratibu wake unakuwa very serious, manake nchi ndio hao state actors ambao anaweza kawa kama rais hivi.
Ya nchi haiwezi kupelekwa kama nchi, anapelekwa yule mtu aliyefanya hilo jambo.
Mm. Okay.
Huyo mtu aliyefanya lile jambo ndio anayehusika. Yeah.
Na utaratibu wake unakuwa kama hivi, yani hauwezi kwenda kule kabla huku ndani hamjaweza kusolve mambo yenu.
Hapana. Yaani utaratibu wako unakuwa kwanza unaangalia ile kosa lako lina fall katika ule uhalifu dhidi ya ubinadamu, linafeli katika mauaji ya kimbari.
Mm. Mm.
Pili, je, hilo tendo ni widespread au ni just an occasion likaisha?
Mm. Mm.
Unaona, wakishaangalia hapo ndo wana initiate utaratibu, na utaratibu wa kwanza unaanza wa uchunguzi kwanza, sio wa kuprosecute. Sasa mtu anakwambia ameshafungua mashtaka, alichunguza lini? Ile mahakama inachunguza kwanza, ina utaratibu wake wa kuchunguza, ina mwendesha mashtaka wake.
Kupeleka mashtaka kwa polisi, kushtaki kwa mfano watu walioko madarakani, Samia na hao ambao wamewashtaki wanaharakati na wanasiasa
Sio kila mtu unatoka huko jinsi ulivyotoka huko, umekunywa mataputapu, unafikiri unaenda kufaili kwenda kufungua. Kuna
Mm.
watoto, kuna watu washtaki
utaratibu wake,
Mm.
wanaopinga.
na kitu kinapofunguliwa kwenye ile mahakama kinakuwa wazi. Hata mwandishi, nendeni fungueni kwenye peji kama mtaliona hilo jambo, au fuatilieni sesheni zote za mahakama kama mtaona hilo jambo lilifika mbele ya majaji, hamtaliona.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo nadhani ni maelezo tu ya mtu aliyekaa sehemu akajitungia.
Mm. Mm.